Mtazamaji wa CARRYMASTORY TV, kama tulivyokuahidi, kile ambacho kitakuwa kinaendelea na kile ambacho kitakuwa kinajiri tutakuwa tunakusogezea kupitia hapa hapa CARRYMASTORY TV. Na tupo nyumbani kwa mchungaji, marehemu mchungaji Gertrude Pangalile Rwakatare ambaye pia amefariki dunia, na tupo nyumbani kwake. Na hapa nyumbani kwake kama unavyoshuhudia ni nyuma ya nyumba yake kwa upande huu wa pili, kwa maana kwamba nyuma ambapo nyumba yake ipo kando kando mwa bahari, na hapa ni kwa nyuma na hapa ni muonekano wake. Na Mama Rwakatare ameweza kuacha nyumba hii ya kifahari kabisa, na moja kati ya vitu ambavyo amewahi alimiliki. Na fahamu kwamba Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare alikuwa ni mchungaji mkuu wa kanisa la Mlima wa Moto huko Mikocheni B hapa hapa jijini Dar es Salaam, na alikuwa mwanasiasa na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na vile vile kuwa mbunge wa viti maalum huko Mvomero kuanzia 2008 hadi 2015. Baadaye aliwahi kuteuliwa na rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete kuwa mbunge. Na hii ni moja kati ya nyumba ambayo aliwahi kumiliki, na ameacha nyumba hii, nyumba ya kifahari kabisa, nyumba ya kisasa ambayo alikuwa akiishi na familia yake. Nafahamu kwamba pamoja na kwamba ameacha baadhi ya mali pamoja na hii nyumba ambayo unaiona hapa, mtazamaji wa CARRYMASTORY, kama tulivyokuwa tumekuahidi kwamba kila ambacho kitakuwa kinaendelea tutakuwa tunakusogezea. Hii ni moja ya vitu ambavyo pia mchungaji Rwakatare ameweza kuiacha, na ama kweli alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu wa watu, na vile vile ameacha baadhi ya vitu mbalimbali. Kama ni tunavyokuonyesha hii nyumba yake, nyumba ya kifahari kabisa, na vile vile kufahamu kwamba mchungaji alikuwa na shule ya St. Mary's. Hiyo ni moja kati ya vitu vyake ambavyo pia amewahi kumiliki. Na hapa tutakuchukulia tu kwa mbele, huu ni upande huu wa mbele wa hii nyumba ambayo yeye ameiacha. Na kwa upande huu kama unavyoshuhudia msibani hapa nyumbani kwake, hali ndio hii, watu si wengi, watu si wengi kama ulivyosikia kwamba kesho ni siku ya kumzika ama kumpumzisha katika nyumba yake ya milele, ambapo kama ulivyosikia serikali imeweza kuisha tangaza atazikwa na watu wachache tu, watu 10. Huu ni upande wa pili, kwa maana kwamba ikionyesha sura ya mbele tu, nyumba ya mbele ya nyumba yake. Watu si wengi sana, watu si wengi. Huu ni mjengo mkubwa sana, nyumba kubwa, na kama unavyoshuhudia hapa kwa mbele na mpaka kuelekea hapo mbele kabisa ya geti. Hili ndo geti la kuingilia kwa mbele kama unavyoshuhudia hapo, baadhi ya wanafamilia na waumini wa mchungaji Rwakatare wanafika fika hapa nyumbani kwake. Watu ni wachache kama nilivyokwisha zungumza pale mwanzo. Bado utaratibu sina shaka unaendelea kama ulivyosikia. Mtazamaji wa CARRYMASTORY TV, kama ulivyokwisha sikia hapo, utaratibu huko hivyo, na tupo nyumbani hapa ambapo alikuwa akiishi mama yetu mchungaji Rwakatare ambaye pia amefariki dunia hivi karibuni, na taarifa zaidi zimeanza kusambaa asubuhi ya tarehe 20 Aprili 2020. Kama unavyoona hali, watu si wengi sana kivile, watu sio wengi, na maandalizi kwa ajili ya kupumzisha mwili wa marehemu bado haijawa rasmi zaidi, na utaratibu hivyo ambavyo ulivyosikia Mheshimiwa Diwani ameweza kuzungumza kuhusiana na utaratibu wa mazishi. Fahamu kwamba mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto Askofu Gertrude Rwakatare alikuwa ni kiongozi wa serikali, lakini pia ni mchungaji wa kanisa hilo nikushazungumza la Mlima wa Moto, ambapo ulikuwa na waumini wengi, lakini watu ndio hawa maeneo haya ya nyumbani. Kama nilivyokwisha zungumza, watu sio wengi kivile, na tunaona pia baadhi ya kina mama wachache sana ambao wameweza kujitokeza, na kama unavyofahamu pia kutokana na hali halisi ya dunia hivi sasa, mkusanyiko wa watu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekwisha zungumza swala la mikusanyiko ya watu isiwe kwa wingi, na watu ni wachache sana, na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo watu wameweza kutekeleza kile ambacho kimezungumzwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ni eneo hili la Mbezi Beach, ambapo mama yetu mchungaji Rwakatare alikuwa anakaa hapa na familia yake na nyumbani kwake maeneo haya katika nyumba yake hii ambayo alikuwa akiishi. Kwa makweli ameacha pengo kubwa na ameacha huzuni sana kwa baadhi ya waumini wa kanisa hili, lakini pia hata ameacha pia pengo kubwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ameacha pengo kubwa, sina shaka Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Hii ndio hali halisi mtazamaji, kama unavyoona, wakina mama wakiwa wamekaa katika hali ya huzuni na maandalizi kama unavyoona, watu wakiwa wamepumzika katika hali ya huzuni kwa kweli. Inasikitisha, inasikitisha. Tuendelee kufuatilia taarifa kila ambacho kitakuwa kinajiri na kila ambacho kitakuwa kinaendelea katika eneo hili, maeneo ya Mbezi Beach hapa. Taarifa zaidi tutakuwa tunakujuza kupitia hapa hapa CARRYMASTORY TV. Hali ni hii mtazamaji, hali ni hii. Hapa ndo nyumbani kabisa kwa marehemu.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.